Lydia Justo Mushi, mzaliwa Kilimanjaro, mkazi wa Mianzini.
Nini ambacho kimetokea kwa mwanao Light?
Sielewi wala sijui. Jana tulikuwa wote hapa ndani. Kwanza tulikuwa tuna msiba wa mama mkubwa kwa Mama Riverside. Kwa tumejiandaa mimi, dadangu yule pale, mama na mdogo wangu yule pale, tunajiandaa kuondoka. Kaja nyumbani hapa, mimi siishi hapa. Nimepangisha maeneo ya Moonshine. Nikaja nyumbani, nikamwambia mwanangu ninunulie soda, kaenda kaniletea Fanta Orange.
Ilikuwa mida saa ngapi?
Kwa ni muda wa saa 4 kasoro.
Jana hakwenda shule.
Hakwenda, tulimwombea ruhusa kwa ajili ya maziko. Kwa hiyo tukakaa, akanunulia soda, akafungua, akamimina kwenye glasi, akanywa kidogo. Nikamwambia usinywe ya baridi, hizi za kwenu zinapoa. Akaniambia sawa. Nikachukua soda yangu nikanywa, nikamgaia mdogo wake, naye akaniambia mama usimalize, nikampa. Tukatoka hapa tuko wanne familia. Tukaenda msibani, tukamwambia mbaki hapa hapa, msifanyeje, msiondoke, mkicheza muangalie katuni, mkae hapa. Akasema sawa mama. Bibi yake akamwambia usiende kuoga kwanza mpaka nirudi, ili mkienda kunyoa nywele mkaoge kwa pamoja, mkaoge mkiwa mmeshanyoa nywele. Tukaenda msibani baba, sina hata pressure, sina shida, mtoto nimemwacha vizuri, wala hatuna shida yoyote. Hapa nyumbani shida hamna, hata nje kwa majirani huko tuko sawa. Tukaenda zetu msibani, tumekaa msibani, mdogo wangu akanipigia simu muda wa saa 8. Akanipigia simu muda wa saa 8 mchana, shikamoo dada. Marahaba, vipi, uko wapi? Niko hapa msibani. Toka nje. Nikamwambia, akatoka nje, nikakuta amekaa mikono nyuma. Nikamuuliza, dogo vipi? Mbona umekaa una huzuni hivyo, umekamatwa? Una pingu? Akaniambia pingu sina. Nikamwambia sasa mbona umekaa hivyo kinyonge? Akaniambia panda pikipiki twende nyumbani kuna matatizo. Kwanza kabla ya hapo mdogo wangu tumekaa naye msibani akasema anaumwa na tumbo. Naenda nyumbani, tukamwambia tulia, naenda nyumbani. Yeye akaja. Sasa mdogo wangu alivyokuja sasa kuniita nje, akaniambia nyumbani kuna matatizo. Nikashtuka, nikajua yule anayeumwa na tumbo ndo anafanyaje? Ndo amezidiwa. Nikawaza napanda pikipiki lakini nguvu naona kama sina nguvu, ule mdogo wangu amezidiwa, ambao ndo ule pale. Nikapanda zangu tukaja nyumbani, nikamwambia dereva pikipiki niambie basi kinachoendelea. Akaniambia sister, nakuheshimu, nisamee, siwezi kukupa hizi taarifa ukiwa kwenye hii barabara huku barabarani. Nikafika nyumbani nikakuta mdogo wangu, nikashuka kwenye pikipiki nikaingia ndani ya geti, watu wamekaa kule pembeni kwenye zile frame pale, watu wamekaa, lakini simuoni mtoto wangu mkubwa, namuona mdogo amekaa na mkubwa. Nikaingia, majirani wakaanza kunisemesha, he, mamake ndio huyu amekuja. Nikamuuliza kwani kuna shida gani? Dori akaniambia dada usipaniki, ni Light amefanyaje? Kapata tu matatizo kidogo. Jirani akapokelea akasema yuko ICU. Nikamwambia mimi niendeni huko kwa ICU, twendeni huko kwa. Sasa ile wakati wananizuia mimi nikawachoropoka nikaenda kuwafuata kwao, ndo hivyo.
Ulivyosimuliwa unasema Lightness amepatwa na nini?
Nilivyosimuliwa, mamake mdogo ananiambia amerudi nyumbani, tumbo lilivyokuwa linamuuma, kakuta wanacheza nje. Wanacheza nje, kamwambia mama mdogo wao, umerudi? Kamwambia mwanangu naumwa na tumbo, chai ipo? Kamwambia ndio. Kamwambia kuna mkate? Hapana. Kuna 300 iko hapo, kaongezea 200, kaenda akamletea mkate, akamwambia na hii 1000 niletee vocha. Akaenda kuleta, akarudi. Mama mdogo akawa anakula kaka vocha anaangalia TikTok. Kamaliza akaendelea kuangalia katuni zao. Sasa binti akamwambia mamake mdogo, mama mdogo mimi naenda kuoga. Mama mdogo akamwambia, haya mwanangu, ile hivyo vyombo hapo nje usivioshe, nitaviosha mimi au nikakuogeshe? Majirani wamekaa hapo nje. Akasema hapana, mimi sasa hivi nishakuwa msichana mkubwa mama, naenda kuoga mwenyewe.
Kitu ambacho sio cha kawaida. Kwanza haogagi mwenyewe. Pili, akienda kuoga hajifungiagi chooni. Ataegesha ndoo kwenye nyuma ya mlango afu ataoga. Au aoge na mdogo wake warudi. Kaenda bafuni, kajifungua. Haijapita hata muda, mdogo wake akaanza kugonga mlango wa chooni wa chuma. Anapiga kwa nguvu, anapiga kwa nguvu. Ndio hapo mama mdogo akaona mbona mtu ajibu, naye akaenda akagonga, akasukuma, mwanangu fungua, mwanangu fungua, mbona hajibu, kupiga na mateke mlango. Akasema huyu ameenda pia wameanguka. Ndo akazunguka kwa hapa hivi kuna nafasi. Kapita nyuma ndo akakuta amejinyonga. Mimi nilivyosikia hiyo story, mimi nilikimbia nikamkuta mtoto wangu Mount Meru pale. Nikamshika kama mama, nikamsalia kama mama, peleka mochwari.
Alijinyonga kwa kutumia nini?
Kanga aliyoenda kuogea. Na ndoo aliyokuwa ameenda na yale maji hajayaogea, yale maji hajayaogea. Na ile ndoo ya njano iliyokuwa kule bafuni akailaza, akajitundika nayo, lakini sio yule mtu ambao kama umejinyonga unalelea miguu. Miguu iko juu ya ndoo.
Na ile kitenge ameifunga kwenye dirisha.
No, kwenye yani sure, labda ukaangalia kimlango tu kiko hivi. Mlango vile ambao unaenda unatundika hichi, unatundika hivi ili uweke, yani unatundika kitaulo chako kwenye kihenga hivi ili uoge, kama vile ambavyo vile vya special vinakuwa, ehe, kile kimoja kile ndo ametundika tu.
Inaweza ikawa rahisi kiasi hicho.
Baba, sio rahisi. Mimi nimemwombea mtoto wangu, sio rahisi. Sijui ni nini ila Mungu ndo anajua.
Kwa hiyo alifunga kwa ndani.
Mlango ukafungwa kwa ndani, majirani, mimi sikuwepo. Kwa taarifa nilizopewa, kama ulivyoniuliza, majirani ndio waliovunja na kumwaisha mtoto hospitali. Mimi mama nimemkuta mapokezi tu Mount Meru. Nikamsalia mwanangu ndo nikampeleka mochwari.
Hajaacha ujumbe wowote.
Aliacha usia wake tu ule pale, lakini sio kwamba ni usia wa kusema eti kuna maumivu, labda mtausoma wenyewe. Mtausoma mwenyewe. Kwanza ni katika kuhamishwa hamishwa vitu ndo kakutwa pale chini ya msalaba.
Alikuwa anapitia nyakati zozote ambazo zinahusiana na hali ngumu ya maisha, labda alikuwa halipiwi ada kwa wakati, alikuwa anaona maisha ambayo mnapitia.
Hapana, ni mwimbaji, ni mwimbaji wa Sunday school. Pia mimi nifanya biashara, kwa hiyo changamoto kama za ada, kwanza shule anasoma ni ya Levolosi, haina ada, ni mavazi. Walimu wametoka hapa muda si mrefu. Kwa hiyo pale uniform zake ziko smart, ziko hapo ndani. Viatu viko smart hapo ndani. Shuleni ni hela ya kula tu ndo tunalipa, hela ya umeme na maji. Yuko darasa la 6A. Yes.
Binafsi yako umepokeaje hivi? Kama mama, unahisi tu ni jaribu ambalo Mungu amekupitisha, utavuka ama ni?
Mungu kanipa, kaamua kumchukua. Jina lake lihimidiwe. Sina lingine kaka. Ni ugumu sana kupokea kama mzazi, lakini ndio Mungu amemchukua kama Mungu, siwezi kumrudisha.
Kuna mazingira yote ambayo alionyesha jana, huenda kwa vyovyote wewe sasa hivi unahisi bo mtoto atakuwa alikuwa ananiaga kwa vyovyote, au matendo alikuwa anafanya kidogo yalikuwa anaashiria labda alikuwa na mamake mdogo, saa ingine alikuwa anamwambia hivi vile, labda mnahisi ndio alikuwa anaenda kufanya maamuzi.
Ningehisi hata msibani nisingeenda. Ningehisi ningebidi hata nimpime kama ana homa. Sijahisi chochote. Tumeondoka hapa tukiwa wanne, tukiwa happy. Tunaenda msibani. Yaani tuna furaha kabisa, yani unajua ile furaha. Tumekaa hapo, tumecheka, tumemaliza, tumeondoka. Yaani hata ishara ya kusema kwamba nimejikwaa basi hapo nirudi nyumbani, lapa likatike. Hakuna.
Alikuwa ni rafiki wako kiasi gani mtoto?
Alikuwa ni rafiki yangu, alikuwa ananipenda.
Lakini si sana mama, ukitaka bibi akupende zaidi uwe unaenda kanisani.
Umebarikiwa mkono watoto wangapi?
Nimebarikiwa kuwa na watoto wawili, nimebaki na mmoja.